Kwa hiyo mradi huu sisi Bodi ya Maji Bonde la Rufiji ni sehemu ya utekelezaji. Tufanye study kuona ni jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba kuna uendelevu wa mtiririko wa maji kwenye mto wa Great Ruaha, na kwa sababu mto wa Great Ruaha ndio unaopita kwenye hifadhi ya Ruaha, na kama mnavyojua hifadhi ya Ruaha ni muhimu kwa utalii, na sisi role yetu au jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji kwenye mto unaopita ndani ya hiyo hifadhi ili wanyama na mazingira yaweze kuendelea kufurahia hiyo huduma ya maji. Kwa hiyo katika mradi huu kuna shughuli ambazo tunataka tuzifanye kwa ajili ya kuhakikisha jambo hilo. Kwa hiyo kati ya shughuli ni tulimwajiri mtaalamu mwelekezi ili aweze kutufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo tulimwajiri na ameanza kazi kama mwezi mmoja umepita. Kwa hiyo sasa hivi tumefika kwenye ile hatua ya kufanya inception workshop kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani amefanya kazi yake. Kwa hiyo katika workshop hii ambayo tunapanga kuifanya kesho kule Rujewa, dhumuni lake litakuwa tu ni kuangalia mpaka saa hizi amekusanya taarifa kama ambavyo tulimwelekeza, lakini vile vile je, ameshaanza kupata matokeo ya awali ili kujibu yale maswali makuu kwenye ile kazi tuliyompa. Na kitu cha tatu, je, tutaangalia kama kuna changamoto zozote ameshakutana nazo na ambazo labda tunaweza tukamsaidia kuzitatua na matokeo ya kazi yaweze kupatikana kama tulivyotarajia. Yule mtaalamu mwelekezi tulimpa kazi ya kujaribu kuangalia tunaita zile hotspots zinazosababisha uharibifu wa vyanzo vya maji na eneo la kidaka maji kwenye sehemu zile ambazo zimeharibika, ni kwa nini na tunaweza tukafanya nini ili kuzirudisha. Lakini sehemu ya pili ni matumizi ya maji yaliyoko kwenye sehemu ya usango, matumizi ya maji. Je, ile miundombinu ya kuchukulia maji kutoka kwenye mto iko katika hali gani? Na kama haiko vizuri tufanye nini ili tuweze kuifanya hiyo vizuri? Kwa sababu kwa mfano kama una wia au banio la kuchukulia maji kwenda kwenye skimu ya umwagiliaji ambalo halijajengewa kwa zege, inakuwa ngumu sana kuratibu ni maji kiasi gani yaende kwenye skimu. Lakini kama una banio ambalo limesanifiwa vizuri na limejengwa vizuri, then unakuwa na urahisi wa kuratibu. Kwa hiyo wataenda kuangalia maeneo yale ambayo yana hali mbaya na kuweka na kupendekeza njia za kuchukua za kufanya ili tuweze kurudisha katika hali nzuri, na kwa kupitia mradi ndo utatoa hela ili hivyo vitu viweze kufanyika. Na baada ya hii study kukamilika, itakuja na mpango kazi. Kwanza itaainisha shughuli za kufanya, alafu na mpango kazi wa kuzitekeleza hizo shughuli. Lakini sambamba na hilo, bodi kama bodi au bonde kama bonde tumeandaa mpango mkakati wa miaka 5 kutoka mwaka 2020 mpaka 2025. Kwenye huo mpango mkakati tumeainisha, kwa sababu hilo swala nalisema tayari lipo, limeshagunduliwa kama moja ya changamoto tulizonazo. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba tunaajiri walinzi wa mito. Kwa hiyo hichi kitu hakikuwepo. Kwa hiyo tunaajiri walinzi wa mito kwenye kila mto ambao unapita pale, tutakuwa na watu wawili, watatu, wanne ambao wanafanya patrol kwenye huo mto kuhakikisha kwamba matumizi ya maji yanafuata utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo mtu mwenye kibali peke yake ndo ataruhusiwa kuchukua maji kutoka kwenye mto. Mtu ambaye hana kibali hataruhusiwa kuchukua maji kwenye mto. Alafu na hao wenye vibali tutawapa muda maalum wa kuhakikisha kwamba wanaweka uwekezaji, wanafanya uwekezaji wa kuboresha mabanio yao ili mtu yule mwenye kibali achukue maji yale ambayo yameruhusiwa kwenye kibali ili maji mengine yaweze kuendelea na mtiririko wa maji. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tumepanga tutalifanya ndani ya hii miaka 5.
Na hilo litaboresha vyanzo vya maji, lakini litaboresha vile vile jinsi matumizi ya maji yatakavyokuwa yanafanya. Lakini katika mradi wa REGROW mtekelezaji mwingine mkubwa ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa hiyo wenyewe wanaenda kufanya kazi na zile skimu za umwagiliaji kuzihuisha na kuziboresha ili ziweze kuongeza ufanisi katika matumizi ya maji. Na ukilinganisha jinsi maji yalivyokuwa yanapungua kwenye kituo chetu cha Msembe na jinsi eneo la kilimo lilivyokuwa linaongezeka, unaona kuna uhusiano kwamba kwa sababu huyu mtumia maji mkubwa amekuwa akiongeza matumizi ya maji, ndiyo sababu iliyosababisha maji kwenye mto kuharibika, lakini sio kupungua, lakini sio mvua. Kwa hiyo ile study ilionyesha kabisa kabisa pasipo na shaka kwamba kilimo ndicho kilichosababisha maji kupungua kwenye mto. Na ndio maana mtakumbuka mwaka jana maji hayakupungua kwa sababu mvua ilikuwa nyingi kuliko kupita kiasi, ndio maana tulikuwa na mafuriko na nini. Ndio maana katika tunafanya nini katika hii project, katika mradi huu ambao ninauzungumzia, kazi moja wapo tunataka kufanya ni kufanya kazi na wamwagiliaji ili waongeze ufanisi kwenye matumizi ya maji, ili watumie maji kidogo na maji mengi yabaki kwenye mto kwa ajili ya kwenda. Kwa hiyo nilizungumzia ile swala la kuboresha yale mabanio, lakini na Tume ya Umwagiliaji wa Taifa itaenda kufanya kazi kwenye shambani sasa, kwa sababu sisi tunaishia pale wanapochukulia maji kwenye banio, lakini kinachotokea shambani basi watu wenzetu wa umwagiliaji wataenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo hapo tutazungumzia labda kubadilisha hata labda aina ya mbegu, kuacha kutumia mbegu inayotumia maji mengi uende kwenye mbegu inayotumia maji machache au muda mfupi. Kama inawezekana teknolojia nyingine, kuacha hii ya kumwagilia, labda kutumia teknolojia ambayo inatumia maji kidogo. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo zitafanywa, lakini sisi walao tuhakikishe pale wanapochukulia maji kuwe na miundombinu ambayo itaweza kuchukua maji, na tunaweza kuratibu kwamba yaende maji kidogo au yaende maji kuliko hali ilivyo saizi. Lakini kubwa zaidi ni wale ambao hawana vibali vya kutumia maji wasitumie maji. Na kwa ile swala la kuajiri walinzi wa mito litaenda kuleta mabadiliko hasa kwenye swala la watu ambao wanatumia maji bila kuwa na